Tuesday, tuna choose kukupa kile kitu kizuri, tuna choose kukupa kile kitu unataka wewe na sio sisi tunataka, lakini unachotaka tunaweza kukupa bila mashaka. Karibu kwenye preview. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 2 mwezi wa 5 2023. Mwaka 1972 huko California amezaliwa mwigizaji, producer wa filamu na mwanamieleka Dwayne Johnson aka The Rock. Amepokea tuzo 11. Miongoni mwa movie alizoigiza ni Jumanji, Welcome to the Jungle ya mwaka 2017, Black Adam ya mwaka 2022 na nyingine nyingi. Ana watoto watatu. Mwaka 1995 amezaliwa Yook Sung-jae, mwigizaji, mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo kutoka Yongjin, Korea Kusini. Amepokea tuzo 18 na miongoni mwa movie alizoigiza ni Monster ya mwaka 2013, The Golden Spoon ya mwaka 2022 na nyingine nyingi. Mwaka 1970 Jack Diane Club alikuwa mwanamke wa kwanza kushiriki mbio za farasi za kifahari za Kentucky Derby huko Kentucky, Marekani, na alimaliza nafasi ya 15. Mwaka 1997 Anton Charles Leighton Blair almaarufu kama Tony Blair akiwa na umri wa miaka 43 alikuwa waziri mkuu mdogo zaidi Uingereza. Alikaa madarakani kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2007. Kabla sijasaini out nikuache na hii, utafiti unasema wanaume wenye ndevu huchelewa kuzeeka tofauti na wanaume wasio na ndevu. Tafiti zinasema ndevu hupunguza kasi ya kupotea kwa maji katika nyuso. So kibongobongo katika pitapita zako, nadhani hizi tafiti ni za kweli. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23 on Instagram, Zasha 23 on TikTok, Zasha_23.